Hey, my friend, in a nutshell, it was traumatizing and yet ilikuja ikashape life ya what you see today, kwa sababu traumatizing in this sense, kuna ile kiburi yenye mtu unasemaga, mi nimepiga tizi, so I can as well go there na mazoezi haitaniua, mi ni mtu nimefanya tizi. But what you are going to get there is totally different na mazoezi yenye umefanya, 'cause kule, my friend, you need to be prepared mentally.
Mentally.
Si ile tu ati body physically uko sawa na nini. So we went, hata nakumbuka siku ya kwanza, ujue this thing came in a way that sometimes nasemaga ni God. Tulikuwa, I think hiyo wakati tulikuwa tumetoka msimu ya that time, Nzoia ilikuwa wanamalizaga November, December, so tumerudi tu home after season imeisha, na Mwanzia akakuja akatafuta Fudi. Fudi wakawa wamekutana kutana naye. Fudi akamwambia na kuna brother yangu mwingine hapa, huyu pia tukimpata, tutakuwa tumeangukia. Si ndo mi niko tu keja, Mwanzia na Land Rover. Gani tena hii Land Rover hii, kwani wamekuja nimeiba ya nani? Sasa ndio from there ikakuwa hiyo process nini. By the time ilikuwa ina hit hii kazi nimepata, nilikuwa RTS. Hata nakumbuka hiyo siku ya kwanza nilitapika kwa sababu ya mazoezi ya kwanza tu hivi tulifanyisha, nikashindwa huku niko wapi. Nilijikuta nimeenda kwa mtaro nimetapika huko.
Walai.
So after hapo quickly nika adjust na tukaenda training six, nani, 9 months. After hapo tukapass out. Nadhani sisi ndio tulikuwa baadhi ya watu wa kwanza Kibaki alipass after kuingia kwa mamlaka. So from there kukakuwa na a shift, kwa sababu the way you used to know football before you join the military inakuja with set of rules. Sasa hivi vile uko military,
Fanya anything. Yani kama raia sasa.
hauwezi fanya out of protocol. So hiyo setup nikakuja, although nilikuja nikapata some good players, the likes of kina Onyiso, Tom Ogweno, Anthony Derito, Kikagios Hussein, Lawrence Owino.
Lawrence Owino.
So tulipata at least team ya watu familia, tulikuwa tumepata nao national team, nao sasa tumekuja kwa setup as a team, na pia hiyo channel ya the way things flow in the military.